Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Tunaanza na gubaya mtazamaji jioni hii ambapo watu watano kutoka kwa familia moja wameaga dunia baada ya gari lao kutumbukia kwenye kidimbwi cha maji katika kijiji cha Midoti, kaunti ya Migori. Waliofariki ni wanawake wawili pamoja na watoto watatu ambao walikuwa wameenda kuwatembelea jamaa zao ili kusherehekea msimu wa Krismasi. Mary Kilobi anatufungulia taarifa zetu na tanzia hiyo.
Biwi la simanzi lilitanda kijiji cha Midoti, kaunti ya Migori, kwani badala ya kuadhimisha sikukuu wenyeji walisalia wakiomboleza. Safari ya wageni watano kutoka Nairobi waliopania kusherehekea msimu wa Krismasi na jamaa zao iliishia hapa katika kidimbwi hiki. Yadaiwa dereva wa gari hili dogo ambaye hakuifahamu barabara katika eneo hili alipoteza mwelekeo na kutumbukia kwenye kidimbwi.
Wakati walikuwa wanakuja, ajili marehemu hakuwa anajua njia vizuri, alikuja nao akaambia kwamba kujeni tu mtaona mahali penye mimi naenda. So vile walikuwa na negotiate hii kona mahali penye tuko, yeye akaenda mbele vile alikuwa anaenda, na akasikia kwamba sasa aoni taa ya gari vile inakuja, na akasikia kurukuku, then akastop, akatoka kwa gari kukuja anakuta gari inaingia imeingia kwa maji. Yeye akaenda kushika hiyo gari, anashika ili akuje atoe, na yeye pia gari inapeleka yeye ndani. So hao watu walikufa kwa mkononi mwake akiona.
Juhudi za kuokoa watano hao ziliambulia patupu, kwani walipofikishwa hospitalini wanne walikuwa wameshapoteza maisha yao, ilhali mtoto mmoja aliyekuwa katika hali mbaya akiaga dunia baadaye. Na katika kaunti ya Bungoma mtu mmoja amepoteza maisha yake, wengine wakipata majeraha mabaya baada ya kugongwa na gari. Nadaiwa kuwa watu watano walikuwa wameabiri pikipiki wakati gurudumu la gari lilipasuka na kisha gari kuwagonga.
Yumbayumba ikapata mtu upande wa kushoto wa pikipiki, nikamgonga, nikamrusha kando ya barabara ambapo hakuweza kuamuka kufika hapo kusimama, alikuwa amekufa on the spot. Na mtu wa pikipiki pia, wa baiskeli pia alikuwa anaelekea hiyo sehemu pia, hiyo gari ikaweza kumbeba pia na kumrusha, ambapo alivunjika mguu.
Nako mjini Meru usafiri ulitatizwa pakubwa baada ya huduma za usafiri kuathirika kufuatia msako mkubwa uliotekelezwa na maafisa wa idara ya uchukuzi na usalama wa barabarani wakishirikiana na wale wa idara ya trafiki. Abiria wengi walikosa namna ya usafiri, huku serikali ikisema kuwa itaimarisha misako hiyo kote nchini kwa lengo la kupunguza ajali za barabarani ambazo huongezeka wakati wa msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Pia wameahidi kupambana na madereva wanaoendesha magari kwa mwendo wa kasi pamoja na kuyaondoa magari chakavu. Mary Kilobi, KTN Leo.